So ladies and gentlemen, natengeneza hino video kwa manufaa ya kila mtu na natarajia sana kila mtu atapokea huno ujumbe kwa njia nzuri sana ile ambayo inastahili. Na maswala mazima ya kutengeneza hino video ni kutangaza kazi za Uarabuni. Najua watu wengi sana hawako tayari kuendelea kufanya kazi Uarabuni kwa sababu ya vigezo fulani ambavyo vimetolewa kuhusiana na mateso ambayo yako kule na kuhusiana na mishahara ambayo wengine wanaiona kama ni michache na kuhusiana na serikali vile ambavyo haiwashughulikii baada ya kwamba wamesafiri. Vile vile pia bado nitakwambia ya kwamba zile safari ambazo zinatangazwa na serikali ni safari ambazo hazina uhakika. Nitakwambia kweli kabisa, sitakudanganya. So kwa leo mimi nitakwambia kwamba kwa KG Chipande tuna bahati na nitakuwekea namba yangu ya simu hapo chini uweze kuchukua unitafute ili tuweze kufanya kazi na wewe. Tumefungua ofisi yetu ambayo itakuwa inaweza kusaidia yeyote yule ambaye atataka kusafiri nchi especially ya Uarabuni, na zile ambazo ni kazi za ndani ama direct jobs ambazo zitapatikana Qatar pamoja na Saudi Arabia na Oman kwa ujumla, itategemea utaenda fanya kazi wapi, na zipo ambazo ni za bure na zipo ambazo itakulazimu ulipe pesa. Na kazi zote ambazo zitapitia kwa KG Chipande vile vile pia ni kuambie ya kwamba lazima utalipa baada ya kwamba visa imetoka. Visa ikishakutokea basi itakulazimu ulipe ile pesa ambayo unastahili ulipe nusu yake. Kama ile safari itakulazimu wewe ulipe 100,000, basi visa ikiwa nje na jina lako itabidi ulipe 50,000, na baada ya tiketi ishakuja basi itakulazimu umalizie ndio upande ndege usafiri uende ukaombe Mungu kule ambako utaenda. Vile vile pia wale ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba especially Qatar, nahakikishia ya kwamba tutawafuatilia na tutazidi kuwafuatilia kuanzia wakati umeingia kazi mpaka pale ambapo utatoka kwenye ile nyumba ambapo unafanya kazi. Wale ambao wanataka kazi za nje ama madereva, security cleaners, nikwambie tu kwa huu muda bado hatujapata hizo chances, lakini endapo chance ikishatokea utakuwa wa kwanza wewe kujulishwa endapo utakuwa tayari usha make what you call registration. Na registration tunafanya kwa 2,000 za Kenya, 2000 Kenyan shilling, ufanye registration pamoja na ID yako either ama passport yako kama uko nayo ama picha, na pamoja na wewe mwenyewe sura yako ya nusu ututumie kwa ile namba ambayo tutakuelezea, na utume na 2,000 pia vile vile, ili jina lako likuwe pale na utaelezewa na utatumiwa any information ambayo itatokea na kazi yote ile ambayo itatokea utatumiwa. Na most of the time niwaambia watu kwamba endapo kutatokea la kutokea hapo katikati na wakati tayari ushafanya let's say like registration ushafanya, alafu umepata kazi kwingine, uko na uwezo wa kuitisha pesa zako. Lakini ukishafanya registration visa itoke, alafu uitishe pesa zako za registration, hautakuwa na uwezo wa kupata tena zile pesa kwa sababu utakuwa tayari umefanyiwa kazi. Vile vile pia endapo utalipa pesa nusu baada ya visa ishatoka na ukatai kusafiri, ile pesa haitaregeshwa kwa sababu visa itakuwa tayari ishatoka. Ni wewe umekataa safari, lakini hakuna mtu ambaye amekukataza safari baada ya kwamba umekuja kwetu umetaka safari. Wale dada zangu ambao wako Saudi Arabia na ambao wanafanya kazi kule Oman, lakini bado labda kuna miezi miwili mitatu ama mwaka ndo wanataka kuja zao nyumbani ili watafute kazi kwa nchi nyingine ama watafute kazi hata kama ni ya ndani ama ya nje, lakini hawataki kurudi zao Saudi Arabia. Pia nyinyi hatujawaacha kando. Kitu ambacho tutawaambia, fanyeni registration ili endapo utashuka zako 254 immediately, basi ukuwe wa kwanza wewe kutambulika ya kwamba uko kwenye chama kubwa chetu, tukuhesabu that you are one of us, ili tuweze kuwa na wewe kwa pamoja. I do understand ya kwamba watu wengi sana wakiadvertise hizi kazi za kusafiri, wengi sana ukuaga waongo na wengi sana ukuaga na ile maneno mengi ya utapeli, but nikuhakikishie kwamba kwa KG Chipande utasafiri, japo kitu ambacho nitakuwa mkweli ama nitakuwa mwazi, nitakwambia uweke subra ya hali ya juu sana, especially masuala ya kazi kama za nje, itakubidi uweke subra because lazima usubirie kazi ingie, na kazi ikiingia, kama ni kazi 6 ama ni kazi 10 ama ni kazi kadhaa, ujue hizi kazi zitafikia wale watu ambao tayari wamefanya registration ambao wanasubiria. Na vile vile pia ni kuambia kwamba bado vile vile kwa KG si lazima usafiri na kwa KG ofisi yake, japo tunaweza nikatafuta mtu mwingine ambaye namwamini mimi, lakini yule mtu ama yule agent ambaye nitamwamini ama yule agent ambaye nitamtumia nitapita kwangu in a way that wewe ukiibiwa pesa na mtu yoyote Nitakuruhusu ushuke kwenye comment section kwa video yangu yoyote ile, uambie watu ya kwamba KG ameniibia pesa. Nitakuruhusu uweke video yote, bora tu pale ambapo umeweka video, eka information ya M-Pesa, eka information ya M-Pesa, useme M-Pesa ndio hii hapa, KG nilimtumia pesa fulani, hajanipa kazi, passport nilimpa hii, hivyo sawa. I'm ready to be sacrificed in that way. Lakini sitaki mimi nikupeleke kwa agent uende ukaibiwe huko, alafu uje uniambie KG alinipeleka kwa agent nikaibiwa. Acha mimi nikupeleke, acha wewe nitumie pesa, mimi nidili na yeye, akikuibia nidai mimi, I'm going to pay you back. Rather than wewe uende direct huko uende kikakurambe, uje hapo uanze kuambia watu kwamba KG anapeleka watu kwa maagent ambao ni waongo wanakula zatu pesa. Nikirudi tena kwa masuala ya subra, hii ni kitu ambayo ni kawaida na hii ni kitu ambayo watu wengi ndio wanakuja wanasema wanaibiwa, na ni kwa sababu it's misunderstanding nitasema, because hizi kazi wakati mwingine, like ngoja niwape story ya kwamba kuna msichana mwingine alikuwa anamtafutia kazi pia Qatar, ambapo alilipa pesa nusu baada ya kwamba visa imeingia, lakini sasa yule ambaye ni mwajiri wake kule akasafiri. Because ile kazi ilikuwa ina suppose alipe 80,000 na mwajiri wake aliposafiri ilibidi asubirie, na msichana tayari alikuwa ashalipa 40,000, bado 40,000 alipie wakati tikiti nasubiria. Huyu msichana alianza kuleta shida na kusema kwamba ataka kuregesha pesa zake kwa sababu amesubiria almost 3 weeks, safari haitimii, wakati kwa tumemwahidi 3 days atakuwa amesafiri. Kosa halikuwa letu upande wetu, kosa lilikuwa la yule bosi wake, alisafiri kwa sababu ya emergency, na hivyo basi aliporudi bosi alituma tikiti na tukampa huyu msichana na akaweza kusafiri na ile pesa akailipa polepole mpaka akaimaliza. So ladies and gentlemen, nitawaruhusu mwenye swali lolote ashukishe kwenye comment hapo, nitamjibu pale pale vile vile, na ambaye anahisi ya kwamba anataka kuongea na mimi directly bado vile vile pia nitaweka namba yangu kwenye comment pale vile vile, unifuate uniulize maswali yako yote, nitakujibu kulingana na wakati. Haimaanishi kwamba ukituma message sahihi unataka nikujibu sahihi sahihi. Sometimes I'm busy a bit, but I'm going to answer each and everyone ambaye atakuwa na maswali. Na vile vile wale ambao ni wa Mombasa pia nina habari njema kwenu. Yoyote yule ambaye atakuwa anashuka mji wa Mombasa kwenye hii no miezi miwili ambayo tunaiongelea, ambapo nitakuwa niko Kenya, yeyote yule ambaye anashuka zake Mombasa, basi asisahau pia kutumia namba ile ile ili kutafuta usafiri, ambapo tutamchukua kutoka airport pale Mombasa na tutampeleka mpaka kwao. Akitaka tuifanye ya chini ya maji watu wasione, it's okay. Akitaka tuiweke kwenye channel yetu ya YouTube hapa ili wana wote waweze kujua ama waweze kuona vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekutendea wewe kukulinda kutoka kule ambako umetoka mpaka umefika zako salama salmini mpaka nyumbani, basi vile vile pia tutakukaribisha sana sana uweze kutumia hiyo namba. Na wale wengine ambao wanafanya maendeleo yao ama wanajenga nyumbani ama kuna vitu ambavyo wanavifanya nyumbani lakini wanataka kuhakikishiwa ya kwamba vile vitu ni kweli vinaendelea, usikose pia kunijulia kwenye namba hapo na uniambie kwenu ni wapi nitafika, ili mradi kukuletea habari ama kukupa ujumbe wa kile ambacho kinaendelea. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Hino ni channel yenu jamaa. This is your channel. Make proud of it na make sure kwamba hizi video mnazisambaza kila mahali ili tuzidi kwenda wapi. Thanks for watching.